Huyo ni Ben Kisaka, mdau wa soka hapa nchini Tanzania, lakini ninao mashabiki wa timu ya TP Mazembe. Bana, tuambie unaitwa nani na unazungumzaje matokeo haya?
Mi naitwa Jackie. Mechi tumeangalia imesha vizuri sana na timu yetu iko vizuri na tulijua tu tutashinda na tunaamini kabisa sisi tuna uwezo wa kushinda, hata tukienda nyumbani tutamfunga Yanga 5. Kwa hiyo hapa Mungu kamwonea huruma, tumemfunga goli moja tu. Ya Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa K. Hasa wa jamaa tulikuwa kuwafundisha tu mpira kwa sababu wao ni watoto wadogo, kwa sababu mtoto mdogo ukimpa ukali mwingi anaweka kelele. Sasa tulikuwa kuangalia kama tuangalie kwa vipi hivi, tumeona tunawasubiri nyumbani.
Hivi ni vikombe sita hivi hapa hivi.
Haya, mimi naitwa Saxe. Kitu cha kwanza nataka nishukuru ulinzi wa Tanzania.
Tuna vikombe sita hapa.
Polisi imetulinda vizuri sana, hatuna shida hata moja.
Vikombe hivi.
Sisi tumetoka wazima, tumeshukuru kwa hiyo au tumewapolesha sana.
Hivi vikombe sita hivi, moja, mbili, tatu, sita.
Sasa kwa Yanga, Yanga tumempimisha, Yanga tumempimisha kamoja tu, alafu akifika nyumbani atakuwa mabao 3 kwa bila.
Anayamba upepo kule nyumbani, anayamba upepo.
Asanteni.
Paka hivi rangi na maana gani?
Ha, hii ni nyeupe, alafu nywele ni nyekundu.
Huyu mamba huyu anakula Yanga huyu.
Hii inaonyesha jezi sisi tunavaa nyeupe na nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Huyu mamba njoo anawakula huyu.
Ah, ndio maana nimepaka hapa nyeupe, nywele nyeusi. Inamaanisha timu ya TP Mazembe.
Huyu mamba anaendesha nini? Huyu mamba ni nini? Huyu mamba nini? Mamba, mamba. Huyu mamba ni nini?
Huyu mamba
Vikombe sita.
Furaha ni nyingi sana, furaha ni nyingi kwa kweli.
Mimi nataka
Yanga walijitahidi, walijigamba sana wataifunga Mazembe, lakini tuliwaambia bado ninyi kuolewa lazima, lazima Mazembe atamuoa Yanga leo na harusi imetimia. Bado Manji ajiandae, anakuja huko Kongo, yani watazidi kuolewa zaidi, wasilie sana, watulie. Najua bado kweli wana majonzi mtu kuolewa, lakini bado wana vipigo vingi.
Sasa mimi nataka Yanga nimwambia kitu fulani hapa nyumbani kwake, ajua anapata bati. Yanga anapata bati kwa kucheza na timu kama Mazembe. Umesikia? Ni furaha kabisa. Yanga shukuru ajulikane. Ukiangalia Afrika Yanga sehemu fulani. Kuanzia leo anajulikana kwa sababu anapata na timu ya Afrika mzima. Sasa mashabiki ya Yanga bakoma na rais wake anapotesha vitu viwili. Kwanza anapotesha kiingilio bule, anapotesha tena pointi 3. Namtaria tu bati tu bati tu bati tu. Sasa hiyo mpira inarudi, mpira inarudi. Yanga akifika pale ataumia vibaya, umesikia? Kwa sababu hapa nyumbani banakataa mapena ngapi? Mapenati 2 imekataliwa pale. Mpira inauza sasa, wanashinda uwezo, kwa sababu hii ina uwezo kubwa kabisa, uwezo wa Afrika yote mzima.
Sasa mimi nataka bosi.